Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha almustami'un alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha alkhair an yajma'ana jannati firdaus wa riyadhiha. Awala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza kwa ufupi kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwezi wa Ramadhani. Yaqulu Ibn Jawzi, tallah law qila li ahli al-qubur tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan. Ibn Jawzi anasema laitani amefufuliwa tu mtu mmoja akaambiwa, hebu sema unatamani nini? Akasema ninatamani nipate siku moja tu ya Ramadhani. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini kama katibu wa BAKWATA halmashauri wilaya ya Mafia, nina mambo yafuatayo kwa uchache sana ili kuhitimisha zoezi letu niendelee na ratiba nyingine. Jambo la kwanza, leo hapa imesomwa Qur'an, na moja kati ya vigezo vinavyotumika kumpandisha mtu daraja za juu yaumul qiyama peponi ni uhifadhi wa Qur'an. Ataambiwa mwanadamu, iqra waratil kama kunta turatil fi dunya, soma na soma kama ulivyokuwa unasoma ulivyokuwa duniani, kwa maana kila aya unakuwa unapanda peponi. Sasa mwenye juzu 10, mwenye juzu 20 atakuwa amefanya mambo makubwa sana. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini kama BAKWATA tumeandaa mambo yafuatayo. Utapokwisha tu mwezi wa Ramadhani, tumebadilisha mfumo wa uingiaji wa madrasa tofauti na zamani ambao tuliuzoea. Baada ya Ramadhani tutakutana na kamati ya elimu na wengine wadau wengine kwamba sasa hivi itakuwa kuingia madrasa kutakuwa kuna fomu maalum wanafunzi anajaza. Hakuna ile kapatana na dada yake ndio kashaingia chuoni, mwisho wa siku anaondoka na kapatana na dada yake, utaratibu ni mbovu. Kwa maana utakuwa kuna utaratibu maalum wa uingiaji madrasa, utakuwa kuna hiyo fomu maalum watajaza waliokuwepo na wataingia baadaye. Na katika fomu hizi zitagawanyika katika pande tatu. Fomu moja itabaki kwa mwalimu, fomu moja itaenda BAKWATA kata, fomu moja itabaki nayo mzazi, lakini itajumuisha pia na masuala mazima ya passport size. Lakini pia kama BAKWATA tunaandaa utaratibu mmoja ambao huo utaratibu wa barua maalum ama fomu maalum ya uhamaji, kwa maana wanafunzi akitaka kuhama katoka madrasa moja amekwenda madrasa nyingine, sasa hivi itahusisha fomu maalum. Kwa hiyo wanafunzi watasajiliwa katika namna hiyo. Lakini pia kwa ufupi, BAKWATA zimeundwa kamati mbalimbali. Kuna kamati ya elimu inayofuatilia masuala ya elimu, kuna kamati ya afya, kuna kamati ya habari, kuna kamati ya uchumi, kuna kamati ambazo zilizoundwa. Kwa hiyo kama BAKWATA imeunda kamati ya watu 8. Hiyo kamati ni kamati maalum kwa ajili ya kufuatilia elimu madrasa zote za Mafia. Kamati hiyo ambao hao wana haki kuingia madrasa yoyote ndani ya Mafia, kuhoji masala mazima ya kielimu na kuangalia mwendelezo wa elimu na kuwahi. Kamati hiyo mwenyekiti wake ni Nasri Abubakar, kama uko naomba usimame. Katibu wake ni Suleiman Chande. Alafu kuna wajumbe, kuna Sheikh Makame bin Khatibu, kuna mwingine anaitwa Hasani Washege, kuna mwingine anaitwa Sheikh Muhammad Zaidi, kuna Muhammad Suleiman Juma, kuna Sultani Haidari, alafu kuna Amani Matanda Makuu. Hawa ni kamati ya elimu wilaya ya Mafia, ni idara ya elimu. Kwa hiyo wana haki ya kupita kuhoji na mambo mengine. Tumeitangaza haya kwa sababu ndio sehemu mahsusi, tusiwaone wageni wakiwa katika ziara zao. Na baada ya mwisho Ramadhani, BAKWATA wilaya ya Mafia tukiambatana na kamati ya elimu tutakuwa tunazunguka madrasani. Lakini pia BAKWATA wilaya ya Mafia sasa hivi tuna mfumo maalum wa kujenga ofisi za kata. Tuna kata 8. Kwa hiyo kwa kila kata tunajenga ofisi za BAKWATA. Lengo letu, mashtaka yetu, matatizo yetu yanayohusu masuala mazima ya Uislamu, Yaanzie kwenye kata. Yakishindikana kwenye kata, ndio yatakuja wapi? Wilayani. Kuna muda watu wanazunguka, anatoka kweli anakuja Kilindoni. Kwa maana tutajenga ofisi za kata na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaelekea sawa. La mwisho kwako mheshimiwa mbunge wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu. Kwa ufupi wanasema ukisoma ile settlement, masuala mazima ya makazi ya watu wa Mafia, makazi ya watu wa Mafia, makazi ya watu wa Mafia yako scattered, tofauti na Dar es Salaam. Tukisema scattered ndio maana watu wanakaa sehemu mbalimbali, wametawanyika. Kwa mantiki hiyo, siku ambazo wanazopata kwenda kusoma madrasa ni siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili na Jumapili, ambazo ni siku kikawaida ni mapumziko, hata serikali inaelekeza hivyo. Lakini na ndio nakuja huko kamati elimu kwa moto. Lakini katika ile siku kumekuwa na ubanuaji wa wanafunzi kwenda mashuleni. Kwa hiyo hii inapelekea ugumu wa walimu katika kufanikisha masuala mazima ya elimu. Usione hivi mheshimiwa, mpaka watu wanasoma hivi Qur'an, na walimu na wazazi wanatumia mbinu nyingi sana mpaka wanawapata wanafunzi, na muda mwingine wanawasubiria jioni, usiku, wanatumia magharama makubwa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, ikiwa mwanafunzi kashindwa kuelewa siku tano shuleni, hii siku moja haiwezi kumwezesha kuelewa. Kwa hiyo kwa mantiki hii tunaomba katika swala hili tusimamie, waweze kuzipata Jumamosi na Jumapili, lengo kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kisome. Lakini pia la mwisho ambalo nataka kusema ni kwamba kama Allah akitujalia tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, Allah akitujalia tutapata ugeni wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, ataingia ndani ya kisiwa cha Mafia pamoja na jopo lake. Kwa hiyo tutawaomba watu wote wa Mafia, madrasa zote, tena hii taarifa ninaitoa kabla hatujafika siku hiyo, kwamba ukiwa umepata barua alhamdulillah, kama hujapata ndio natoa taarifa rasmi kwamba Mufti akija anahitaji madrasa zote ziwepo, mashehe, walimu wote, masala mazima ya Kiislamu. Tarehe hiyo 20 ya mwezi wa 4 tuwe katika pale maeneo katika kuhakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakwenda vizuri. Lakini hapo hapo katika ujio wa Mheshimiwa Mufti anakuja kufanya nini? Tumeonelea Mheshimiwa Naibu Waziri, tunapata shida sana katika uendelezaji wa masuala ya elimu ya dini. Yaani mtu akishakusoma kwenda masuala mazima ya markazi katika sehemu nyingine inaleta shida. Sasa Mafia kama Mafia sasa hivi kuna ujenzi wa markazi. Kwa maana mwalimu utamfundisha, ukaona hapa sasa elimu yangu imeishia hapa, basi unampeleka wapi? Markaz. Kwa maana siku hiyo hiyo pia kutakuwa na harambee ya kuchangia ujenzi wa markaz. Kazi ya mufti ni mbili, anakuja kuzungumza na Waislamu, lakini pia anakuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa markazi ya Kiislamu, markazi Mafia. Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Lakini pia la mwisho kabisa kwamba ndugu zangu wazazi, viongozi, tuwajali walimu. Mtume anasema akrimu ulama falaula ulama lakana an-nasu kalbahai, tuwatukuze wanazuoni hao, walimu wa madrasa na wengine. Bila ya hao wanazuoni, basi watu wangekuwa kama wanyama, hawana mwelekeo nao. Lakini katika sehemu inaweza kama nambari moja, wanaodharauliwa walimu wa madrasa ni Mafia. Naona walimu wa madrasa wanafanya nini? Wanadharauliwa. Na mara nyingi nyingine inayochangia kudharaulika huku kwamba anaona yule mwanafunzi ama yule mtoto kwamba yule mwalimu ni mjomba wangu, huyu mwalimu yule ni kaka yangu, kwa hiyo mwanangu anasoma bure. Kwa hiyo kuna hivi, kwa kuna ujamaa unarudisha nyuma, lakini pia wanadharauliwa kidogo. Tuwape hongera watu wa Mwenyezi Mungu azidishie, ndio hiyo ama bi ni'mati rabbika fahadith. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, hili ulilofanya impact yake ni kubwa sana, na haswa ulilolifanya katika mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukilifanya jambo katika mwezi wa Ramadhani ni sawasawa umelifanya jambo la kawaida, ni sawasawa umelifanya jambo la faradhi katika miezi ya kawaida. Na ukilifanya jambo moja ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na umelifanya jambo hilo mara 70 katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo malipo ya mwezi wa Ramadhani, kufanya kitu kimoja kinahesabika mara 70 katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo katika hili Mwenyezi Mungu akuzidishie katika hili. Na Waswahili wanasema kiamkacho mchana huonwa na wengi. Kwa hiyo hichi ambacho unachokifanya haina haja ya tochi kumulika. Alhamdulillah, umekuwa ni mbunge wa kwanza katika kisiwani kwetu Mafia kuanzisha mashindano ya Qur'ani kuanzia ngazi ya kata. Na haya wallahi tallahi usije ukayaacha. Na kupitia haya inawezekana katika uzito katika harakati zako, lakini Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito pana nini? Wepesi. Angalia ufundi wa lugha, hakusema fa inna ba'da usri yusra, akasema fa inna ma'a, ina maana within, ina maana huko unapata matatizo na huko unapata nini? Wepesi. Kwa hiyo kulingana na hichi tunachokifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa wepesi kama vile alivyoahidi. Lakini pia tuzungumze huko pia, anasema anayekubeba mshikilie. Walillahi alhamdu. Kisisi kimimi, kiongozi mzuri ni yule ambaye anayetamani wananchi wake wafaulu duniani, wafaulu wapi? Akhera. Yaani wote hata